Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu ziwe zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Konki, Konki, Konki Master Ruge. Mimi ndo Dudubaya Mamba Kongi chafu toka 99 mi ndo nimezalisha Bongo Flava. Ruge, huwezi kuamka kitandani, yaani wewe ni lazima ukutane na hukumu ya Mungu. Wasanii wa kike umewafanya na ukawadhulumu, wa kiume umewatumikisha show unavyotaka. Leo uko kitandani. Mungu ameniambia wewe unyanyuki, ni lazima uingie kwenye jeneza. I am Konki, Konki, Konki Master.
Hiyo ni story ambayo ina trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Ni story ambayo inasikitisha kidogo. Of course sio kidogo, ni story ambayo inasikitisha sana. Kama ulivyoona, hiyo ni video ambayo msanii Dudubaya ameiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram asubuhi ya leo, na kama ulivyosikia maneno ambayo ameongea sio mazuri sana, lakini vile vile Dudubaya hakuishia hapo, bali kwenye posti hii ambayo ameweka video hii kwenye upande wa caption pia aliandika maneno yanayosema kwamba R.I.P Ruge, yani rest in peace Ruge. Kwa tafsiri yake kwa Kiswahili ni kwamba pumzika kwa amani Ruge. Sasa tumeshazoea maneno haya yanatumika kwa wale watu ambao tayari wamekwisha tutoka, yani watu ambao wamekufa ndio huwa wanaandikiwa maneno haya. Sasa Dudubaya pamoja na maneno ambayo ameongea kwenye video ambayo umeiona hapo na hii caption aliyoandika ni kwamba design kama anamuombea Bwana Ruge aweze kuondoka duniani. Tunafahamu kwamba Bwana Ruge yupo kitandani mpaka muda huu hapa, hali yake sio nzuri sana, japokuwa hatujapata updates zaidi, lakini inasemekana kwamba yupo kitandani na anasumbuliwa na tatizo la figo, bado yupo kwenye matibabu nchini South Africa. Bila shaka pia wote tunatambua kwamba Bwana Ruge Mutahaba ni mkurugenzi mtendaji wa Clouds Media Group, yani Clouds FM na Clouds TV. Sasa Dudubaya na Clouds Media hawako sawa, design kama wanabifu hivi, Clouds hawapigi ngoma zake and stuff like that. So pamoja na hayo yote, Dudubaya ndo ameamua kuongea maneno ambayo ameongea na kuandika hicho ambacho amekiandika. Kwa upande wangu sioni kama ni sawa sana kufanya hivi, sijui kwa upande wako wewe mtazamaji wa video hii, lakini pia kwa upande wa watumiaji wengi wa mitandao ya kijamii ambao wamekwisha dondosha comments zao kwenye posti hii ya Dudubaya, wameonekana kuto kupendezwa na hiki ambacho amekifanya Dudubaya. Kwa upande wako wewe unaonaje? Weka maoni yako hapo chini kwenye comments, andika chochote, lakini vile vile usisahau kulike video hii kwa sababu like yako ni muhimu sana. Na wewe ambaye hujasubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya hii video, itatokea kengele, unagusa kengele hiyo na hapo utakuwa umeturn on notification na utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata stori zote kwa haraka zaidi. Asante kwa kutazama na nikutakie siku njema. Chao. Usisahau kusubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo na hapa utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zenye uhakika punde tu zinapoingia. Asante kwa kutazama.